Kwa ujumla miradi yote hii ina thamani ya takriban bilioni 21.
Okay. Shughuli zipi zitafanyika katika mkesha huo wa Mwenge?
Yeah, katika mikesha ya Mwenge, kwanza mkesha wa Mwenge unafanyika katika kila halmashauri. Kila siku na katika kila halmashauri ambapo Mwenge wa Uhuru utafanya ziara utakesha. Na mkesha unaanza tu pale Mwenge wa Uhuru unapofika eneo la mkesha ambalo limeandaliwa.
Na huwa wanasema mwenge huwa hauzimwi.
Mwenge hauzimwi. Mwenge hauzimwi.
Naam.
Mwenge hauzimwi, mbio za Mwenge wa Uhuru zinaendelea, zinafika kilele tu, lakini mwenge wenyewe unaendelea kuwaka siku zote toka ulivyowashwa wakati ule wa uhuru.
Okay. Naam.
Kwa hiyo katika kila halmashauri kuna mkesha na mwenge unapofika eneo la mkesha, bila kujali ni muda gani, tunasema pale tayari mkesha umeanza. Kwa hiyo katika maeneo yale kutakuwa na mambo mbalimbali yatakayofanyika. Kwanza kutakuwa na huduma za kiafya zitafanyika pale. Kuna huduma za upimaji wa malaria na elimu juu ya malaria, lakini pia kuna huduma za upimaji wa VVU zitafanyika katika maeneo ya mikesha na utoaji wa elimu, na vile vile kuna huduma za zitakazotolewa za utoaji wa elimu kwa kuhusiana na masuala ya lishe bora kwa wananchi na kutakuwa na mabanda hayo ambayo yameandaliwa kwa ajili ya huduma hizo, lakini vile vile kutakuwa na wataalamu wengine wa sekta au taasisi zingine kama vile taasisi ya kupambana na rushwa watakuwa wakitoa elimu kwa wananchi. Vile vile kutakuwepo wataalamu wa sekta za polisi, watakuwepo wataalamu wa benki, taasisi za kibenki zitakuwepo katika maeneo hayo. Kwa hiyo kutakuwa na huduma zinazotolewa tu kama zile huduma zinazotolewa katika ofisi zetu na taasisi zetu, lakini pia halmashauri nazo zitakuwa na mabanda ambayo yatatoa huduma kwa wananchi na kusikiliza kero na changamoto mbalimbali za wananchi. Kwa hiyo kuna mambo mengi yatafanyika katika maeneo yale ya mkesha.
Tumezungumzia kutakuwa kuna gharama za upimaji wa huduma mbalimbali. Labda kuna tumezungumzia hapo kwamba kutakuwa kuna huduma za afya, upimaji na mambo kama hayo. Labda kuna gharama yoyote ambayo msikilizaji na mkazi wa maeneo hayo aanze kujiandaa kwamba atalipia?
Kama tulivyosema, Mwenge wa Uhuru unaleta tumaini pale ambapo hakuna matumaini.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunapokuwa kwenye mikesha ile na tunapokuwa katika shughuli za Mwenge wa Uhuru, hakuna jambo lolote linatolewa kwa gharama.
Ndio.
Gharama za upimaji, utoaji wa huduma, vyote vinakuwa bure. Lakini pia kwa mwaka huu 2024 katika maeneo ya mikesha pia kutakuwa na makongamano. Tutafanya makongamano ya vijana ambapo zitatolewa mada za ujasiriamali, mada mbalimbali ambazo zinalenga kuwawezesha vijana kupata maarifa na ujuzi. Kwa hiyo nazo hizo huduma zote zitatolewa bure. Kwa hiyo tunahamasisha watu wakapate huduma hizo, wakashiriki kwenye mambo yote yatakayofanyika katika maeneo ya mikesha.